Nyuma wala hatukawi, twasonga mbele,
Hatukawi, twasonga mbele
tumtangaze Mungu daima, kama vijana tutakwenda.
daima.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema wakati wote. Niwakaribisha tuweze kusikiliza fungu la kukariri nalo linatoka katika kitabu cha Yohana 14 fungu la 26, nalo linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba alimtuma kwenu. Nitarudia. Linatoka katika kitabu cha Yohana 14 fungu la 26. Linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina lake, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Tupige magoti tupate kuomba.
Tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Tazama umekuwa pamoja nasi tangu siku tuliyoianza mikutano hii hadi siku ya leo ya Sabato, jina lako litukuzwe. Tazama masaa tuko mbele zako tukiomba utusamee dhambi zetu tulizozitenda kwa kujua hata kwa kutokujua. Kristo amani, tukiwa ni wadhaifu wanyonge, hatustahili hata kutaja jina lako, lakini kwa upendo wako na rehema zako umekuwa pamoja nasi, umetupatia pumzi ya uhai, umetuepusha na magonjwa. Lakini tazama Kristo amani, wapo wagonjwa mahospitalini, majumbani, makubwa kwa madogo, kawanyoshie mkono wako wa kuume ukaweze kuwaponya kila mmoja kwa nafasi yake. Tazama masaa haya tuko mbele zako katika kipindi hichi cha shule za Sabato, tunaomba Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi, yale tutakayojifunza tuweze kuyafanyia kazi sisi kama vijana, tuweze kuyaishi katika maisha yetu. Tunaombea viongozi wetu waliokuwa pamoja nasi siku zote za mikutano, tumejifunza tukiwa chini ya usimamizi wao. Kawabariki, kawapatie afya njema na nguvu na upendo. Kristo amani usipungue juu yetu. Ndilo ombi letu, tutaamini utatenda, ni katika jina lako Yesu, amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Tupungiane mkono kama una furaha siku hii ya leo. Bwana awabariki. Msalimie jirani yako kwa lugha yako, mwambie Yesu anakupenda. Waswahili, Bwana awabariki. Somo la leo ni somo la utume Disemba 14, somo la 50, nalo lina kichwa cha somo kinachosema neema ya kushangaza katika shule ya Sabato. Somo hili limeandaliwa na Pastor Tumaini Mkamo kutoka mtaa wa Nansio na Conference ya Mara. Linaanza kwa kusema Mungu anahitaji kutushangaza kwa kupitia neema yake ya ajabu. Unatakiwa kumtanguliza Mungu katika mianzo ya kazi zako, viini vya kazi zako na miisho ya kazi zako. Matendo 6:33 anasema, tafuteni kwa bidii ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.
Kwa washiriki wa Adventista Sabato waliozoea kuchelewa katika program za shule Sabato, huwa wanawahi sana katika mambo yao ya kidunia. Kwa mfano, mtu anaweza kufanya haraka ili kusudi kuwahi katika station ya basi au treni, ili kusudi kuwahi kazini, ili kuweza kuokoa kipato cha familia yake na kuweza kuilisha familia yake. Au wale walioko katika vikundi vya mikopo watafanya jitihada kuwahi katika vikundi hivyo vya mikopo ili kusudi kuepuka faini ambazo wanatozwa. Lakini kanisani yupo Mungu ambaye ni mruzuku wa uhai wetu, anatupatia akili ya kutambua mema na mabaya, anatupatia uwezo wa kuweza kufanya kazi ili kupata vipato vyetu. Lakini cha kushangaza ni kwamba tunachelewa katika program za shule Sabato. Kufanya hivyo tunamheshimu mwanadamu kuliko kumheshimu Mungu. Tunatafuta kwanza mambo ya kidunia kuliko kutafuta mambo ya Mungu. Hii haifai kwa washiriki hai wa shule Sabato. Hivyo tunatakiwa tuwahi shule Sabato na kufanya kwanza mambo ya Mungu, kwa maana Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu hatuzuii kufanya kazi, kwa maana Mungu anahitaji kutuhakikishia uzima wa milele, hata ajapo baada ya mwisho wa dunia hii sote twende mbinguni. Hivyo basi Mungu atusaidie sote tuweze kuwahi shule ya Sabato, kwa maana tunapaswa kumtii Mungu na kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Bwana awabariki mnapowahi shule ya Sabato.
Unajua ni nini kuwa kiongozi wa vijana kwenye kambi la majira ambayo yalikuwa ni majira ya joto huko Alaska lilikuwa ni jambo la kusisimua sana kwa kijana mmoja aliyekuwa akiitwa Mika. Ni somo la ukuziaji ambalo linakujia kwako asubuhi ya leo, lakini pia na wewe unayetufuatilia katika chaneli yetu ya JHOPE Media. Tunabarikiwa na kisa kizuri kutokea kule Alaska ambacho kinakuja na kichwa cha somo kinachosema urafiki wa kudumu na wa daima. Somo hili linaleta kwako na kijana mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Mika, na kijana huyu ni Pathfinder aliyekuwa na miaka 11, na ndipo kisa kinaanzia hapo akiwa ni Pathfinder mwenye miaka 11. Kwa maana nyingine alikuwa kwenye darasa lile la mwenzi. Unajua kisa kinaanza kwa kusemaje? Kisa kinaanza kwa kusema ya kwamba wakati fulani akiwa katika kuhudhuria shule ya Sabato alikutana na mwalimu wake ambaye alisimulia kisa fulani ambacho kilikuwa alikitolea wakati fulani kwenye kempu moja huko Alaska. Hivyo unajua kilikuwa ni kisa gani? Kisa hiki kilikuwa ni kisa cha Wahindi wekundu ambao watoto hawa walikuwa wanaogopa mapepo. Unajua walikuwa tena hawamjui Yesu, lakini waliposikia habari zake waliona ni kana kwamba huyu Yesu ana nguvu zaidi. Unajua ni nini? Huyu Mika alipofikisha umri wa miaka 17 alienda katika chuo cha Okla. Unajua alipokuwa kule katika chuo hakuweza kujua ya kwamba ipo siku moja angeweza kuwa kiongozi wa kambi ambayo ilikuwa kule Alaska, ilikuwa ikiwalea wale vijana ambao walikuwa hawamjui Yesu, ambao walikuwa ni Wahindi waliokuwa wekundu. Basi akaondoka baada ya kumaliza mafunzo pale chuoni, akaondoka kuelekea kule kwa ajili ya kazi. Alipokuwa ameenda kule Camp Paris, alikutana na namna fulani ya kiuongozi, na hivyo alipewa kuongoza wale vijana aliowakuta pale. Unajua kulikuwa kuna kambi za vijana maeneo pale.
Pale Camp Paris, na alikuwa amepewa jukumu la kuwasimamia vijana sita, ambao vijana hawa walikuwa ni hawa ambao tumetangulia kusema ya kwamba walikuwa hawamjui Yesu, lakini pia walikuwa wanaogopa mapepo. Unajua, siku moja jioni alikaa nao, alipokaa nao akawafungulia kitabu kitakatifu, yani Biblia, katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na ule mstari wa 38. Dada, ninakuona una Biblia, waweza kutufungulia kitabu hiki na tukasikia Mika aliwasomea nini vijana hawa. Karibu.
Asante. Katika kitabu cha Warumi 8 fungu la 38 linasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo.
Unajua ni nini? Hawa vijana walipoyasikia maneno haya, vichwa vyao vilielekea juu kwa mshangao mkubwa. Unajua, baada ya kuwa Mika ameiona hali hiyo, basi aliwaambia, Mungu wetu anakaa nasi siku zote. Yesu ni rafiki yetu. Unajua dada Hana, natamani kujua maisha ambayo yaliendelea baada ya kuwa wameanza kutambua ya kwamba Yesu ni rafiki wa pekee.
Ndiyo.
Hivi ni maisha gani yaliendelea baada ya kuwa amewaelezea kwa ufupi habari za ujasiri za Yesu? Waweza kutuambia nini na maisha yapi yaliendelea hapo kambini? Karibu.
Maisha yaliyoendelea ya Mika pamoja na wale wenzake sita ilikuwa ni hivi. Katika ile kempu ya Polaris, hii ilikuwa ikifanya kazi chini ya uongozi wa mfumo wa urafiki wa daima. Mfumo huu ilikuwa ni kwamba wale wanafunzi au wale vijana ambao walikuwa wanapatikana katika kempu ile walikuwa wanatumia sana mfumo huu wa urafiki, ambapo kijana alipohitaji kwenda mahali popote ilimlazimu aende na rafiki yake, maana mfumo wa urafiki ndio uliokuwa ukitumika katika kempu ile ya Polaris. Kwa mfano, kijana anapokwenda kuteka maji alikwenda na rafiki yake. Mika aliwaelezea wale vijana ya kwamba Yesu ndiye rafiki wa daima, lakini pia Yesu hatoweza kuwasahau, maana Yesu ndiye aliyekuwa rafiki yao wa daima, na huo mfumo ndio uliokuwa ukifanyika katika ile camp ya Polaris. Siku moja Mika pamoja na wale ndugu zake aliwaelezea habari za Yesu kuwa Yesu ndiye rafiki wa daima katika maisha yao. Lakini pia siku moja Mika alipokuwa na wale ndugu zake aliuliza swali. Alimuuliza kijana mmoja ya kwamba, je, waweza kuomba? Kijana yule alikaa kimya kwanza, lakini baadaye kwa aibu akasema, naweza, japo nimesahau ni namna gani naweza kuomba. Lakini Mika aliweza kumwambia kuwa naweza kukusaidia kuomba. Yule kijana alikubali na kusema kwamba ndiyo, nisaidie. Baada ya hapo Mika alianza kuomba na akamwambia kijana yule kwamba pale ninapoomba waweza kufuatisha nyuma ombi langu lile ninaloliomba. Na Mika aliomba hivi: Mungu wetu mpendwa, asante kwa siku hii. Tulinde usiku wa leo, na asante kwa kutuwezesha kufika hapa, na asante kwa michezo tuliyoifanya leo. Amina. Kijana yule alikuwa akifuatisha ombi lile la Mika pale Mika alipokuwa akiomba. Baadaye ilikuwa ni mida ya jioni, Mika pamoja na wale marafiki zake walikuwa wameketi Lakini Mika walikuwa wameketi pale mida ya jioni. Baada ya ombi lile wakatawanyika, kila mmoja akaenda katika kitanda chake kupumzika. Mika alimfuata kijana yule ambaye aliomba pamoja naye na kumwambia ya kuwa waweza kuomba kila siku, maana Yesu ni rafiki yako. Kijana yule alitikisa kichwa kuonyesha kwamba amekubali kila alichoambiwa na Mika. Mika aliondoka kwa tabasamu sana baada ya kufahamu ya kwamba yule kijana amekubali kila alichomwambia. Lakini kijana yule alijisikia ajabu, na hivyo alikuwa akiomba kila siku, na pale alipopata nafasi ya kushiriki pamoja na Yesu. Je, kaka William, waweza kutuambia nini leo sisi vijana tulioko hapa kwamba ni kwa namna gani tumfate Yesu katika maisha yetu? Karibu.
Unajua ni nini vijana wenzangu ambao tunafuatilia kipindi hiki cha somo hili la nchi za mbali, lakini na wewe ambaye unatufuatilia moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya JHOPE Media, hivyo unajua ni nini? Kuna wakati fulani ulishindwa kuomba ulipoambiwa uombe katikati ya watu. Kuna wakati fulani hata ukuweza kuomba wakati ulipopata hitaji lako binafsi, lakini kuna wakati fulani hata ukuweza kutambua ya kwamba hata nikinong'ona na Yesu atasikia. Wito asubuhi ya leo ya kwamba Yesu rafiki wa kweli, yeye anatazama haja za mioyo yetu, yeye anajua kabla tujakwenda kuomba tunataka kuomba nini. Anasema hivi, twende tusemezane naye, naye yuko tayari kutusikiliza. Karibu katika vipindi vingine vinavyoendelea katika asubuhi ya leo. Kuwa na ibada njema, kuwa na wakati mwema. Barikiwa.
Amen.
Naam. Hata sasa Bwana anatusaidia. Naam, hata sasa Bwana anatusaidia.
Amen.
Amina.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji pia uliopo katika eneo hili la kambi, tunakukaribisha katika taarifa fupi ya kambi hili la Nyamtondo 2024. Kwanza tunamshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa sababu fadhili zake ni za milele. Ametuwezesha kuwepo katika kambi hili la Nyamtondo hapa Katoro, Geita. Kambi hili, kumbuka rafiki na mtazamaji, lilifunguliwa tarehe 8 mwezi wa 12 2024. Pamoja na hivyo kulikuwepo na vipengele mbalimbali ambavyo vilikuwa vikiendeshwa. Lakini pia nikirejea kwako dada Bersheba, unaweza kutuambia baadhi ya matukio yaliyokuwa yakiendelea katika makambi haya ya vijana, haswa katika idadi ya watu waliopo katika hili kutano?
Naam, naweza kukuambia idadi ya watu waliokuwepo katika kutano hili, jumla yao kabisa walikuwa ni watu 3,822 kwa mchanganuo ufuatao.
Naam.
Katoro walikuwa watu 876. Jamani, waliongoza, tuwape amina.
Amen.
Msione wivu kule nyuma, wapeni amina.
Amen.
Bukombe walikuwa ni watu 630. Jamani, tuseme nini kwa Bukombe?
Amen.
Kahama walikuwa ni watu 493. Wapeni amina kidogo.
Amen.
Geita walikuwa ni watu 424. Tuseme nini kwa Geita?
Amen.
Kadiri ninavyoendelea kutaja mnapunguza amina. Uzinza alikuwa ni watu 402. Tuseme nini kwa Uzinza?
Amen.
Sengerema alikuwa ni watu 273. Tuseme nini kwa Sengerema?
Amen.
Kaunda alikuwa ni watu 267. Tuseme nini kwa Kaunda?
Amen.
Na pia Pineapple, ukawa na mananasi, jamani, walikuwa ni watu 256. Tunawapatia nini?
Amen.
Shinyanga Walikuwa ni watu wa mwisho kabisa, walikuwa ni watu 201. Wapeni amina kidogo.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Kumbuka pamoja na kwamba idadi ya watu waliokuwepo katika hili kutano imemalizwa kusoma kwake na dada Belsheba, nikirejea kwako dada Grace, kumekuwepo na vipindi mbalimbali ambavyo vikiwa vinaendelea katika hili kutano. Je, unaweza kutuambia ni vipindi vingapi ambavyo vilikuwa vinaendeshwa? Karibu.
Naam. Katika hili kambi la vijana Nyamtondo tumebarikiwa na vipindi mbalimbali ambavyo vimeendeshwa katika kambi hili. Kwanza kabisa tulikuwa na kipindi cha Zaburi za Sifa. Tumebarikiwa na waimbaji na tulikuwa na waimbaji takribani kwaya 64.
Amen.
Lakini pia kipindi kingine kilikuwa ni kipindi cha program za usiku.
Okay.
Katika programu hizi kila kanda ilitoa programu yake kwa bashasha na shangwe kabisa. Mnasemaje?
Amen.
Jamani, mkutano mnasemaje?
Amen.
Naam, lakini kipindi kingine kilikuwa ni kipindi cha uongozi. Kipindi hiki tulibarikiwa na Pastor Nguri, naye alitufundisha nini maana ya uongozi. Lakini kipindi kingine kilikuwa ni kipindi cha mgawanyiko wa madarasa, na hotuba kuu nayo ilitolewa na Pastor Samuel Robert. Lakini pia kulikuwa na wazo la usiku katika kambi hili.
Amina. Pamoja na hayo kwamba umeweza kutuambia pia kulikuwepo na kipindi cha hotuba kuu. Unaweza kutukumbusha hata somo moja ambalo Pastor Robert alisimulia katika uwanja huu?
Naam, naweza nikakwambia.
Naam.
Nakumbuka somo moja Pastor Robert alizungumzia na kusema kwamba usiogope, pambana.
Amen. Tunasemeje jamani?
Amen.
Pamoja na vipindi ambavyo vilikuwa vinaendelea katika kambi hili la vijana, kulikuwepo pia na matukio yaliyoweza kutukia katika hii wiki. Kaka Chacha, unaweza kutuambia baadhi ya matukio yaliyoendelea katika kutano hili la idara ya vijana? Karibu.
Ndiyo. Matukio yaliyojiri kambini. Ujio wa mgeni ambaye ni mwenyekiti wetu Pastor Enoch Sando aliwasili siku ya Ijumaa saa 7 mchana. Tulimpokea kwa bashasha na shangwe kuu.
Amen.
Hakika tunakuombea sana kiongozi wetu. Mnasemaje?
Amen.
Amen. Ukweli ni kwamba kaka Chacha tulibarikiwa sana ujio wa kiongozi wetu wa kazi. Lakini nikirejea kwako dada Edina, unaweza kutukumbusha pia baadhi ya matukio yaliyokuwa yakiendeshwa katika kambi hili la vijana?
Naam. Ndiyo. Moja ya matukio yaliyotokea ni ubatizo mkubwa uliotokea jana. Jana kulikuwa na tukio kubwa la ubatizo. Tuliweza kubatiza watu 45. Mnasemaje?
Amen.
Lakini pia jana tulikuwa na tukio kubwa la upandaji wa miti. Tuliweza kupanda miti 600. Haleluya.
Amen. Hayo ni baadhi tu ya matukio yaliyotokea katika kambi hili la idara ya vijana hapa Nyamtondo. Nikirudi kwako kaka Chacha, unaweza kutumalizia pia baadhi ya matukio yaliyoendelea kuwepo katika kutano hili? Karibu.
Ndiyo. Moja kati ya matukio yaliyotokea ni uvishaji wa pini na tuzo kwa wavumbuzi na Pathfinder.
Amen.
Waliopokea hizi pini na tuzo ni watu 90. Mnasemaje?
Amina. Ukweli ni kwamba programu zote ambazo zilikuwa zinaendeshwa katika kambi hili la vijana Nyamtondo, mimi binafsi nilibarikiwa. Bila shaka pia watu wa taarifa wenzangu tulibarikiwa sote. Naam.
Amina.
Kwanza tunamshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa sababu ametuwezesha kwa watu wote kuwepo katika hili kambi. Shukrani za pekee pia ziende kwa wachungaji wetu ambao wao pia waliona sio shaka kuhudhuria katika hili kambi. Wachungaji, Mungu awabariki sana kwa mwitikio huu mzuri. Lakini pia kumbuka katika kambi hili la vijana hapa Nyamtondo kulikuwepo na michezo mbalimbali ambayo iliendeshwa. Lakini pia watu waliochukua kombe walikuwa ni ukanda wa Katoro. Jamani, ukanda wa Katoro, Bwana wabariki sana.
Amina.
Pamoja na hayo ni wengi tulioshiriki michezo, ila kwa bahati mbaya kidogo ilitokea emergency tukawa tumetolewa, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Mpaka hapo hatutakuwa na la ziada. Mungu awabariki sana, Mungu aendelee kuwaongoza, lakini pia Mungu aendelee kuwatendea yaliyo makuu.
Amina.
Ukitazama huko nyuma kuna baadhi ya watu wanaogopa kule. Mpaka hapo hatutakuwa na la ziada. Bwana wabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kinachofuata baada ya hapo, baada ya hao kutuhudumia kwa muda wowote, ni kipindi cha utambulisho, na tunakwenda kuwatambua wale wote ambao wametuhudumia katika siku ya leo kuanzia asubuhi mpaka masaa haya. Wanatoka wote kwa pamoja, wanatoka kanda ya Sengerema. Mungu awabariki. Nipende kutambua uwepo wa waliotuhudumia, waliotuletea fungu pamoja na ombi. Wa kwanza aliyetuletea fungu anaitwa Rahabu Masanja. Rahabu Masanja. Rahabu Masanja ni dada huyo hapo. Asante. Anafuata Susan. Ukuziaji umeletwa na Gifti Salem Alphonse. Wasiomfahamu Gifti Salem ni huyo hapo. Ukiuliza habari ya patakatifu basi unaweza ukamtafuta huyo. Palikuwaje? Aliyetuletea utume ni William Magesa. Aliyetuletea utume walikuwa watu wawili, wa pili ni Anastasia Julius. Lakini hao waliotuletea taarifa waliotoka hapa muda sio mrefu, wa kwanza ni Boniface Kaje, wa pili ni Betsheba, wa tatu ni Grace Paulo, wa nne ni Junior Chacha. Walikuwa pamoja na Edina Richard. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Wale watafuta njia wote wanaohitimishwa nishani pamoja na pini, niombe kwa mmoja wenu mtoke mje huku nyuma. Uvishaji ni sasa hivi. Watafuta njia wote waliohitimu pini pamoja na nishani tunavisha sasa hivi, waje huku nyuma. Walimu wote waliofundisha PFC akafundisha nishani pamoja na madarasa, walimu wote njooni huku nyuma. Watafuta njia tembeni kwa uharaka, muda sio rafiki, twende kwa uharaka.
Wataka uheshimiwe na Bwana, tumika, tumika. Wataka uheshimiwe na mbingu, tumika, uheshimiwe na Bwana. Tumika, tumika, tumika kwa kazi ya Bwana. Enenda ukahubiri, tumika, uheshimiwe na Bwana. Wataka uheshimiwe na Bwana, tumika, tumika. Wataka uheshimiwe na mbingu, tumika, uheshimiwe na Bwana. Tumika, Yapita na mambo yake tunayoyaona yapita, tena hayana faida, tuyaache ya dunia, hayana faida maishani. Tuenende tukahubiri, mbinguni taji zinatungoja. Dunia hii tunayoishimo yapita, yapita, na mambo yake tunayoyaona yapita, tena hayana faida, tuyaache ya dunia, hayana faida maishani. Tuenende tukahubiri, mbinguni taji zinatungoja. Taji za ngoja wale wote watakao enenda kutumika. Twendeni, twendeni, wote twendeni shambani mwa Bwana. Mavuno, mavuno mengi shambani, mavuno tayari. Twendeni, twendeni, wote twendeni shambani mwa Bwana. Mavuno, mavuno mengi shambani, mavuno tayari. Twendeni, twendeni, wote twendeni shambani mwa Bwana. Mavuno, mavuno mengi shambani, mavuno tayari.
Naam, hiyo ilikuwa ni programu safi ya Shule Sabato ambayo tumeitizama kwa uzuri na imeenda vizuri kutoka katika kanda ya Sengerema. Na hivyo tukiwa tunaendelea na vipindi vyote, naam, ni wakaribishe tena katika mfululizo wa vipindi hivi. Tumeshuhudia programu safi ya Shule Sabato ikiendeshwa na vijana kutoka kanda ya Sengerema. Na hivyo tukielekea sasa katika kipindi kingine cha uvishaji wa peni, Jeremia, karibu tuendelee. Na hivyo kanda hii tumepata fursa ya kuwa na presenter Jeremia. Karibu, unajisikiaje na programu ya Shule Sabato kutoka katika kanda yako?
Naam, kweli tunabarikiwa sana na kanda ya Sengerema, maana wametubariki kwa shule ya nzuri kabisa ambayo ilikuwa na mazungumzo yaliyovutia na yanapendeza kutazama. Hakika tumebarikiwa.
Naam, hakika tumebarikiwa. Rebeka, umebarikiwaje na shule ya Sabato hususan katika kipindi hiki?
Shule ya Sabato imenibariki kwa nyanja tofauti tofauti. Nimependezwa na wahudumu wa leo, wamenibariki sana.
Naam, barikiwa na Bwana. Lakini David, wewe umeguswa kwa namna gani na kwaya ambayo imetoka kuimba muda mfupi kabla ya kuingia hapa?
Hakika mimi ninaguswa na hii kwaya kujifunza neema ya Mungu inayookoa. Hakuna mahali ambapo utakwenda neema ya Mungu isikufikie.
Neema ya Mungu inaokoa. Lakini Kayungilo, wewe umebarikiwa vipi na mikutano hii?
Mimi nimebarikiwa na mafundisho mbalimbali, lakini katika siku ya leo nimebarikiwa na namna ya watu walivyovaa na jinsi watu wanavyosikiliza neno la Mungu.
Naam, na nikiangalia kuna kijani lakini kijivu, sala hizi zimetawala sana katika mikutano hii. Na dada Debora, wewe unadhani umehudhuria toka mianzo ya mikutano hii. Je, umebarikiwaje na vipindi ambavyo vilikuwa vikiendeshwa na Pastor Samuel?
Mimi nimebarikiwa sana na Pastor Samueli. Alifundisha asilimia nyingi, neno lake lilikuwa linasema usiogope. Nimejifunza kitu ambacho kimenipa ujasiri katika maisha yangu, nisiogope hata kama nikikutana changamoto zozote, nisiogope. Ndivyo nilivyojifunza.
Naam, usiogope. Sabato umekuwa ukihudhuria katika kipindi cha Zaburi za Sifa. Umeguswa vipi na kipindi hiki cha Zaburi za Sifa?
Katika kipindi cha Zaburi za Sifa niliguswa na kwaya mbalimbali zilizokuwa zikimtukuza Mungu, na hasa wale waliokuwa wameandaa wimbo wa mkutano. Ni wimbo ambao ulikuwa ukituonyesha kwamba tusiogope, tusonge mbele, tuko na Yesu ambaye anatusaidia.
Nami nimeguswa vizuri sana na vipindi hivi, hususan somo linalosema usiogope kwanza, itaisha vizuri.
Ndio. Vizuri.
Haleluya, mkutano.
Amina.
Barikiweni na Bwana kwa kushiriki vipindi vyote ambavyo vimeendeshwa katika mikutano hii. Na sasa timu iliyoko hapa ni presenters ambao wameendesha vipindi vyote tulivyoanza navyo. Bila shaka tuko na furaha katika sabato ya leo. Nikiangalia kulia kwangu kuna safu ambayo imependeza vizuri sana. Hii siwezi kuitambulisha bali itatambulishwa kwa wakati wake. Karibuni katika vipindi vinavyofuata, na kipindi kinachofuata ni kwa ajili ya uvishaji wa pini. Katika timu hii niko na presenter Yeremia kutoka katika kanda ya Sengerema. Huyu amepata bahati kutambulishwa na kanda yake kwa kipindi cha shule ya Sabato. Lakini nikiwa na Rea Kayungilo, huyu ametoka katika kanda ya Uzinza Gold mtaa wa Bukoli. Lakini pia nikiwa na Debora, huyu ametoka Ishilanga. Bila kumsahau Rebecca, nampunga mkono Rebecca. Na haleluya. Nikiwa na mtangazaji pia Sabato, huyu amekuwa akisimama katika kipindi cha Zaburi za Sifa, punga mkono tafadhali. Lakini pia niko na mtangazaji mwingine ambaye yeye yuko katika majukumu ya kukusanya taarifa katikati ya mkutano. Huyu ni Lilian Samsoni, popote pale alipo atapunga mkono. Naam, lakini pia anayezungumza kwa wakati huu ni Ibrahim Kanyasu Kayanda kutoka katika kanda ya Uzinza God. Barikiweni na Bwana na karibuni katika kipindi kinachokuja.
Amina.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Karibuni.